Haleluya, haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Ni mwalimu wenu ule ule Joseph Andrea, mwalimu wa askofu, wachungaji na wainjilisti, mwalimu wa Biblia Tanzania nzima. Bwana, leo tunakuja kwenye tofasiri. Kwenye tofasiri. Ukisoma ile Ufunuo, somo letu linahusu Ufunuo, yani utofasiri. Tukija kwenye Ufunuo 1:3, heri asomaye na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati huu karibu. Sasa Biblia inasema ngoja tusome moja. Hiyo Ufunuo tumeinukuu Ufunuo 1:3, heri asomaye na kuyashika maneno yaliyoandikwa humo, maana wakati huu karibu. Ngoja tusome hizi tofasiri, wanavyotofasiri. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 6:9 inasema, kumbuka hili tukio nalolisoma hili, nitakuibia siri, nitakuonyesha kitu, tutakufungua. Inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Tunataka tujue wadhalimu ni wakina nani. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu Wakatoliki, wala wazinzi, walokole na wasabato wana watoto wengi huko wanasali makanisa, wala wafilaji, wala walawiti. Hapa leo tuko mwezi wa tisa, wa 10. Tuko mwezi wa 10. Tuko mwezi wa ngapi? Tuko mwezi wa ngapi? Tuangalie tarehe. Tuko mwezi wa 10. Tuko mwezi tarehe 9 mwezi wa 10. Tuko mwezi wa 10. Wiki mbili zilizopita Katoliki iliadhimisha mafundisho ya mashoga, walawiti na wafilaji Vatican. Na wamesema watafanya kila mwaka kwenda kusherehekea. Wamebarikiwa, masista wengi wamekuwa walikuwa wanafanya vitendo hivyo na mapadri walijionyesha waziwazi. Na hiyo klipu nimeirusha kwenye akaunti yangu ya Facebook Joseph Yobegwa, ambao Wakatoliki walikuwa wanafanya hiyo sherehe kule Katoliki kule mashoga na wafilaji hawa ambao watu ulisi uzima wa milele hawa. Kwa hawa wanaosali kanisa Katoliki wako kwenye hatihati na nembo zao. Makanisa mengi yenye hivi vitu wengine wanavaa maupinde ya mvua hapa, mirangirangi. Yani kanisa lolote ambao unaona ni la mirangirangi na hawa jamaa mashoga. Kanisa lolote unaoliona ni na marangirangi ni hawa jamaa ambao watu ulisi uzima wa milele. Ni hawa human right hawa, human right hawa ambao hata wewe mtoto wako akiwa shoga watakuja, ukimfukuza nyumbani watakuja, watakukamata, watakupeleka mahakamani, watakushtaki kwamba kwa nini umemnyima mtoto wako haki yake. Hao jamaa hawafai hawa. Hao jamaa hawana akili kabisa, hawafai. Hao moja wa hao nani haki za kibinadamu hawa? Hamna kitu hawa, ni zero. Hawa ni zero, hamna kitu. Huwezi kwenda kutetea mwanaume anaenda kufanya matendo ya kike, unaenda kumtetea mahakamani kwamba ni haki yake. Halafu unasema wewe ni mwanadamu na akili. Huwezi kwenda kumtetea mwanamke badala azae aolewe, unaenda kumtetea mwanamke na mwanamke wanaenda kufanya matendo ambayo hayafai, alafu unaenda kuwatetea mahakamani kwamba na haki zao, alafu kwa wewe una akili. Au hawafai kabisa kwenye ulimwengu tulionao. Kaijazeni dunia, utaijaza vipi bila kukaa na mwanamke na mwanaume? Hakuna mwana, ngoja nikusomee andiko moja kwenye Wakorinto wa kwanza. Hamna kitu hawa, haki za binadamu hamna kitu hawa, ni mashetani kabisa hawa, hawafai. Yaani nimenuzi sana niliposoma hiyo Wakorinto wa kwanza 6:9, wafilaji na walawiti wataurithi uzima wa milele. Halafu wanaenda makanisani. Hata huyu aliyechaguliwa Anglikana, huyu askofu mpya aliyechaguliwa Anglikana, kama mmesikia, yuko kwenye ana matetesi mambo ya ushoga na mashoga waitu waruhusiwe kuingia makanisani na kuwa waumini. Yaani wananiuzi sana ya makanisa, yaani wananikera sana ya makanisa haya. Hebu tuangalie hii hapa Wakorinto wa kwanza. Ngoja nikae sawa sasa, maana walikuwa wananiuzi sana, wamenitoa kwenye njia hawa jamaa. Hawa makanisa yanatoa kwenye njia sana hizi dini za shetani. Na wao human right hawa, haki za kibinadamu. Tukisoma Wakorinto wa kwanza 11 11 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza 11:10 inasema 11:10 inasema, wala Tuanzie 9. 11:9. Wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Hivi tumeelewana hapo Biblia inavyosema? Leo watu wanapinga Biblia kwamba ni kitabu cha shetani. Wanapinga Biblia kwamba hakifai. Kwa hiyo yeyote anayepinga Biblia kwamba haifai, huyo mtu yuko kwa shetani. Yeyote anayepinga Biblia haifai, huyo mtu yuko kwenye umoja wa hawa jamaa hawa. Wapinga Kristo hawa. Kristo atabaki kuwa haleluya, yani Kristo atabaki juu tu siku zote. Kristo atabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu. Biblia imekataza hivi vitu havifai. Leo shetani anakuja na waingilia watu na anawatumia, anawapa pesa, anawapa kila kitu, halafu anakuja kupinga Biblia kwa nguvu. Leo angalia leo dunia, India huko, Ujerumani, Uingereza, wapi huko mashoga, Marekani angalia walivyoharibika, Italy huko, Israel kule huko, Saudi Arabia huko, nani huko, wapi wapi hapa Dubai mashoga wamejaa, hapo Zanzibar, Mombasa, Kinondoni yote Magomeni. Hebu angalia mashoga walivyojaa. Kwa sababu hawa jamaa kupinga Biblia. Leo akiokoka kiamini Biblia, kitabu kimoja tu cha Biblia, wote wanaokoka, wote tunakuwa sawa kabisa, tunakuwa vizuri. Wote tunakuwa safi kabisa katika Yesu Kristo. Wote tunakuwa tumeokoka, yani uchafu wa mwili, yani uchafu hakuna, tunakuwa wasafi. Haya, tunaenda mstari wa 10. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kwa mwanamke anamilikiwa na mwanaume. Mwanamke anamilikiwa na mwanaume. Wanapokuwa wanawake kwa wanawake, nyewe umoja wa mataifa na nyewe umoja wa haki za kibinadamu. Wanapokutana wanawake kwa wanawake, nani anawamiliki? Nyewe ndio mnasababisha masingo mama wazidi kujaa mtaani. Tunaendelea. Mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza mstari wa 11. Wakorintho wa kwanza 11:11. Walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanaume pasipo mwanamke katika Bwana. Kwa hawa wote wawili wanategemeana, wote wawili, mwanamke na mwanaume. Hawa haki za kibinadamu hawa wanatenganisha wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wanataka nini kwa wanadamu? Mimi niwe na mpenzi wangu mwanaume, nitapata vipi kizazi? Nitapata vipi mlisi atakaye nilisi mimi nitakapokufa? Au ndio hivyo mmejiongeza sasa hivi mnatengeneza hadi tumbo za mtu anakuwa na pesa anatengenezewa tumbo, anazaa mwanaume, anazaa mtoto. Mnabadilisha maumbile. Na nyewe wazazi mliowazaa, na nyewe wazazi mliowazaa hawa mashoga, mnawachukuliaje huko kwenu wanapowaletea sifa mbaya? Mbona wewe ulimzaa yeye? Wewe mzazi uliyemzaa shoga, hawa anayelawitiwa, wewe mbona ulimzaa? Yeye haoni wivu kwamba wewe ulimzaa hukufanya hivyo vitu, maana ungefanya hivyo vitu usingemzaa ule mtoto. Tubadilike katika Yesu Kristo. Kuna wakati ukifika tuongee ukweli. Asanteni.